Asanteni sana wadau, hii ni ThermoG TV na nimekutana hapa na jamaa wangu fulani, atawaambia majina zake ndio tuendelee. Utawaambia tu jina kwanza.
Sawa. Kwa majina naitwa Abel. Yes.
Unaitwa Abel. Abel anatoka sehemu gani?
Kuzaliwa ama unauliza juu?
Zaliwa.
Okay,
Mimi unajua sasa siwezi jua hivi, nimekupata hapa kwa barabara.
Mi nimezaliwa Trans Nzoia na nilikuja Nairobi kwa ajili ya masomo. So nilimaliza shule 2025. After kumaliza shule 2025, shughuli ikakosekana. Ikakosekana kabisa, kawa nahangaika nini nini. So nikaenda kutembelea one of my friends ako Ruiru anaitwa Eriko.
Eriko, your best friend.
Nikaenda kamtembelea huko Ruiru huko hivyo. So nikakaa kwa Eriko kitu kama one week.
Kwa nini ukaenda kukaa na Eriko?
Hali ya life ilikuwa ngumu after shule.
Ulikuwa unaishi wapi at first?
Huko nje za Rongai huko hivyo. Nilikuwa naishi Rongai. Nilikuwa naishi peke yangu na after before nifungiwe nyumba. So nikaenda kwa Eriko Ruiru. Yeah, alafu
Rongai ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa bado mwanafunzi, so si nilikuwa natafuta tafuta shughuli, so sikuwa nimepata shughuli. So nilikuwa natafuta shughuli yoyote tu Wakenya wanisaidie.
So wewe ulikuwa unaishi Rongai, maisha ikakulemea, ukaenda kwa best yako Ruiru.
Nikaenda kwa Eriko Ruiru, alinipigia simu, ilikuwa nirudi hata home. Sasa nikasema acha niende Ruiru nishikilie shikilie nione kama shughuli itatokea, nisi give up. So
Rongai ulikuwa unalipa nyumba?
Nilikuwa nalipa nyumba 3500 huko kwa sijui Masai Lounge, sijui kama huko hivyo 3500.
Na ndio ulipe nyumba ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa namaliza tu shule, si ni mzazi alikuwa ananilipia lipia, alafu kidogo kidogo sasa nikamaliza. Sasa rent nikapile nikapile nikapile, so nikafungiwa sasa nyumba.
Ulikuwa na area ya pesa ngapi?
Ilikuwa kama 11,000 juu ni kama 3 months, ilikuwa kama 4 months nimekaa hivyo Bila kulipia nyumba.
Bila kulipa nyumba. So landlord akakufukuza ama ni wewe ndio ulitoka?
Hey, alifunga sasa ningetoka aje? Kama angeniacha ningekaa tu, so hakuna mtu angetaka haitaki kuishi bure, ningeishi tu.
Na Mangu alikubali utoe vitu zako?
Kuna zingine zilibaki, though nilichukua, kuna jaketi yangu nilichukua
Jacket?
So Nilitoka, ilikuwa asubuhi, nimetoka shughuli kutafuta kibarua, so nikapata nyumba imefungwa.
Hiyo ni nguo ulichukua?
Sasa nika have kuingia kwa dirisha nikachukua jacket na najua kwa caretaker ni karibu, so sikuwa nataka anishike, nikachukua jacket tu kama nimeenda. Saa hiyo siku ilikuwa jioni, nikapiga tu tao, nikapiga jamaa Eriko, nilikuwa nakwambia nilienda kuishi Ruiru. Nikapigia Eriko, ni aje Eriko, nimefungiwa keja, manze si unishikilia kama wiki mbili tuone venye itakuwa. Juu ilikuwa almost ni give up hadi. Yeah, ningeenda home.
But what happened in Ruiru? Juu naona ni kama umestuka sana huko, like hauko comfortable. Can you be free tuongee tu kwanza? Juu naona like kuna pressure kidogo. Unaweza kuwa free tuongee kidogo. What happened in Ruiru after kuenda kwa best yako?
Bro, kenye niliona Ruiru.
Pole pole. Naweza tuambia tu suppose. We watazamaji, sio rahisi, but unaweza tuambia tu juu unajua ni hali ya maisha na kila mtu anapitia. Unajua kama mwanaume unafaa ukuwe strong na unafaa ukuwe ngumu kidogo juu maisha watu wanapitia. Na kusema ukweli, mi nimekuona tu for the first time, mi nikaona jamaa ni kama amestuka, ni kama vitu haziendi vizuri. So unajua kuna wananchi wanakutazama hapa, wangependa kujua zaidi, na kuna wale wako willing kusupport, kuchip in ili waweze kukusaidia. Unajua ndio wakusaidia lazima u open up.
Venye nilikwambia nilitoka Rongai nikienda Tao na nikaenda kwa Eriko Ruiru. So nikaenda kwa Eriko Ruiru ka one week. So uliona hiyo story ya mavampire?
Vampire hii ya Ruiru.
So kaenda kwa Eriko nikakaa one week, one week ikaisha. So nikaambia Eriko hakuna haja tukae kwa keja, acha nianze kutafuta via kibarua nijue machomo. So akaniambia haina shida juu yeye alikuwa anafanya huko, akaniambia wachukui watu huko mahali anaendanga. Akaniambia wewe chill chill, unajua vile utapa. Nikamwambia sawa, wacha nijue machomo kwanza. Akaniambia sawa, wewe jua jua machomo. So siku hiyo ilikuwa jioni. Unaona huyo demu mwenye aliumwa mdomo,
Ruiru.
naacha tu huyo demu anaenda hivi na mimi natokea kwa bar. Kidogo kidogo nduru inatokea nyuma yangu, na huyu jamaa nilikuwa na yeye penye nilikuwa desperate nikimuomba kazi.
Huyu dem aliumwa Ruiru, mlikuwa naye like mlikuwa mnatembea pamoja?
Huyo mwenye alienda akamuuma huyo dem, nilikuwa na huyo jamaa sasa, like nilikuwa namuelezea shida zangu.
Kai,
Ni Mungu tu yani.
Huyu jamaa mwenye aliuma huyu dem mmekuwa mkikaa naye, huyu vampire sasa.
Eh, nilikuwa nikipiga naye story.
Bro, like what was happening? Like kwa nini uliweza kukaribiana naye? Like what was the story? Ni biashara ilikuwa ni aina gani?
Sikuwa najua hadi si nilikuwa natafuta tafuta tu kibarua, so ikafika kitu kama saa 5 hivi, nikasema acha nitembee niingie hapa hivi juu jua ilikuwa imewaka Ruiru, jua inakuwa. Sasa nikaingia kwa bar nikasema ni chill chill hapo kidogo juu hakuna haja nienda kufanya kwa nyumba, nyumba yetu ni ya mabati, jua inawaka tena, nikasema ni chill chill hapo kwa bar kidogo kidogo ndo masaa iende juu hakuna kitu naenda kufanya kwa nyumba. Sasa huyu jamaa nilikuwa naongea naye kumbe ndo sasa nilikuwa napiga naye story nikamwambia naitwa Bello nini nini, story za kazi.
Vampire.
Ni mtu mzuri, alikuwa anavaa vizuri hadi siamini hadi.
Ni real human being, si ati ni magic like ni unajua wengine walikuwa wanasema ni kama shetani, si like amevaa tu kama normal mwananchi.
Jamaa tu handsome hivyo siamini.
Guy,
Hadi alikuwa ameniahidi. So penye na nikamwambia fanya hivi, huyu jamaa wangu alikuwa amenipigia, acha nikimbie kejani. Alafu nilikuwa nishachukua namba yake, hadi niko na namba yake kwa simu hapa hivi.
We,
Eh, niko na namba yake kwa simu hapa, so kamwambia.
Na tangu sasa aitwe vampire bado umemsave tu vampire ama before ulikuwa unamsave aje?
Alikuwa anaitwa William, so Alikuwa anaitwa ananiambia William.
William. So inaweza kuwa ulichange ni jina pia.
Sasa tangu siku hiyo nikaona huyo dem anaingia huko kidogo, nduru inatoka sadi. So hiyo siku hata sikujua like after hapo naona mapolisi wanaingia wakaarrest huyu mzee na sikuamini.
Like venye umeona hata we ni kama ulikuwa unataka kuenda kumsaidia like ni nini
Juu alikuwa ananiongelesha vizuri, akaniahidi, akaniambia sawa Abel, umesoma kumbe, acha tuone mambo vile itakuwa, chukua namba yangu utaniongelesha jioni. Sasa nikasema ni aje, maybe probably next week mambo itakuwa mzuri juu alikuwa ameniambia, Aliniambia kuna job ingine huko hivyo inaitwaje ya hoteli, juu nilikuwa nimemwambia any job can do, so singemwambia job ya juu, nikamwambia any job so.
Alikuahidi kazi gani? So ulikutana na the real vampire.
Nimekunywa hata yeye soda hadi kwa hiyo baa sasa, juu alininunulia soda tukapiga mastori, nikimuongelesha akanibaia soda.
Na kwa hii harakati ulikuwa unaongea na the real vampire, sasa mmekuwa marafiki, si ndio? Character zake uliona ni kama aina gani? Sasa unajua kuna zile character unasema huyu mzee anaweza kuwa hivi, huyu anaweza kuwa hivi.
Jamaa nice tu, mimi hakunionyesha any signs though, jamaa tu yani ako na doo zake juu mtu amevaa vizuri, huwezi notice anything. Maybe alikuwa ana target wanawake juu mi nilikuwa hapo na kidogo natoka.
Si aliuma hadi wanaume?
Si ndio nilishangaa nilikuwa naye, maybe ningekuwa the next victim, mimi ningekuwa the next sasa. Ndio inanipea frustration hivi mpaka saa hii sana vile hadi nataka kurudi Kitale.
Na amewahi kupigia?
Hajanipigia, mimi ndio nilikuwa nimuongeleshe sasa, kumbe ningemuongelesha sasa, ningemtext ndo sasa tungeongea zaidi sasa, maybe angenitafuta, but mimi venye nilitoka kwa bar hivi na huyo demu anaingia sasa, ndio nduru inatoka baadaye sasa, si kumbe ndio ingekuwa next so.
So venye hiyo maneno kulitokea ndo ukatoroka mbio from Ruiru.
Ikabidi nimetoka Ruiru juu hata niko na jamaa yangu hapo hivi Rongai nataka kunini na nataka
Na Rongai ulikuja vipi?
kutoka Ruiru.
Ehe.
Nilikuwa na pesa zangu tu kiasi, so nilikuwa na kitu kama punch unajua, nikatoka Ruiru nikasema kama Ruiru ni hivi sasa Sita nini, nikasema nikuja kwa huyu jamaa wangu Rongai nifanye one two nirudi Kitale sasa jua.
Na nikuulize sahi, ukipatana na huyu jamaa the real vampire akiwa sawa, unaweza mwongelesha?
Bro, kenye niliona
Kwani alimuuma ukiona hivi?
Nakwambia venye nilitoka bafu hivi, so I think mi nadhani mi nilikuwa the next sasa juu natoka hivi in the next hata sikumaliza 2 minutes niko on my way out of the bar huko hivyo ni nduru tu sadi sijui ilikuwa aje.
So venye wewe ukaenda, unajua ni nduru, ukamkaribia, alikuona?
Eh, si tulionana na yeye, tulionana na yeye, tulionana na huyo jamaa. So after hiyo madha amepiga nduru, saa hadi watu hapa wakatoka toka, oh, chini ni nini, jamaa akasuiliwa sasa, bado damu iko kwa mdomo tu inamwagika sasa.
Na tangu hiyo kitu ifanyike, umewahi share na mtu tu like?
Bado niko na frustration saa hizi ni one week na kitu nimebaki tu ni mori yangu ndo anajua tu mwenye ako Rongai hapa juu nilitoroka huko nikakuja Rongai, so huyu jamaa wangu ndo anajua nimekuwa na
Na nimekubaia pale food ukaniambia wewe utaki, unakula kweli?
Sasa hata like nikiangalia food hivi naona ni kama ni maybe ni nakumbuka damu and
Hey. No. Sasa wewe Ruiru vampire. Sasa hii ni real. Wow. Umesema ni jamaa amevaa tu fiti.
Siamini, siamini kabisa ni mi hata sahii siamini mtu yoyote, naogopa mtu yoyote sahii.
We, kando ya vampire kuna maisha ingine umewahi pitia?
Hadi nashangaa bro, sijui ni laana ama nini juu all along tangu nimekuwa tu na ma down, ups and down, so but hii ya vampire ndio imenishtua juu nilikuwa almost maybe mimi ningekufa sasa ama ningeumwa shingo, sijui hadi sasa.
Ungependa kurudi Ruiru kutafuta kazi?
Hapana, hapana, mimi hata wachana na Ruiru, Nairobi sasa, juu siamini anyone sasa, siamini mtu.
The real vampire. Mkakaa naye hivi.
Eh, tulipiga naye story tu hivi table nini nini, tunapiga story majina nini nini, Williams. Eh.
So kwa saa hii umesema huna keja, hauna pa kulala.
Eh.
Muri wako wa Rongai pia umesema ametoka ama?
Eh, ameniambia sasa but tunarudi tu jioni sana, najua huyu jamaa anakuvumilia tu, msana anakuvumilia tu.
Sasa we kazi yako ni kurandaranda during daytime, usiku.
Eh, sina form, natokea huku kaka na wasee kwa base huko tu nirudi baadaye.
God. Labda ungependa Wakenya wakusaidie vipi? Unajua umesema nyumba huna, like manguo ulichukua tu hii jacket.
Ni tu. Eh, mimi naomba Wakenya kama penye mnaweza nisaidia wala mnisupport juu nimestuliwa na ma shida za life nini nini, naomba tu msaidie support. Support tu.